Watazamaji wa kipindi cha Travel and Tourism Africa, bado tuko katika safari yetu ya kutoka Cairo tunaelekea mpakani mwa Misri na Israeli katika sehemu moja inaitwa Taba, na tunapita katika maeneo mbalimbali kama nilivyokwisha waeleza huko nyuma, na tunapita sasa katika mfereji wa Suez.
Name for peace, Abu Znema, and we take another the peninsula of Sinai.
Huu ni mfereji maarufu sana uliozinduliwa tarehe 17 Novemba mwaka 1869 baada ya kuwa umejengwa kwa muda wa miaka 10.
This is the Red Sea. We have two gulf. This is Suez Gulf, and this is Aqaba.
Na huu mfereji wa Suez unawezesha meli kuweza kusafiri kati ya Ulaya na kwenda Asia Kusini. Na hapa sisi tunakopita tunapita chini, ni barabara inayopita chini ya huu mfereji na kwenda kutokezea katika bara la Asia. Kwa hiyo meli zenyewe zinapita kwa juu. Na huu mfereji umeweza kuwaimarisha sana kiuchumi nchi ya Misri. Lakini katika mwaka huu 2015 kuna mfereji mwingine ambao umezinduliwa unaitwa ni Suez 2, na huu mfereji pia utasaidia katika kuendeleza uchumi wa Misri.
Of the Mount of Sinai. This is the suggested place that the Israelites worship the golden calf. When Moses climbed to the mountain to receive the Ten Commandments.
Sasa tuko kwenye peninsula ya Suez Canal ambapo tunaelekea kwenda mbele yetu kuna wenzetu ambao wana kutoka Hispania, wao wataenda sehemu za mlima Sinai mpaka sehemu moja inaitwa St. Catherine, na nyuma yetu kuna watalii na wao kutoka Marekani. Na kwa hiyo sisi wa Tanzania tuko katikati, na tunavyoenda wenzetu watakata mkono wa kushoto kwenda huko mlima Sinai. Sisi tutaendelea na safari yetu kwenda sehemu za Daba, na kule kwenye mlima wa Sinai ndiko huko ambako wana wa Israeli walipotengeneza ndama, wakamwabudu ndama wa dhahabu wakamwabudu. Na Musa alivyokuta wanaabudu, alikuwa ameshapewa tayari amri 10, na sasa akaona kwamba hii wameyafanya nini, akazitupa zile amri 10, ikabidi tena aondoe, arudi kwenda kuchukua tena zingine.
Wapenzi watazamaji, hii inayoonekana ni bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu ina historia pia kwa wana wa Israeli, lakini pamoja na nchi ya Misri. Hii bahari ya Shamu ni bahari ambayo wana wa Israeli walipita. Tunaambiwa katika vitabu vitakatifu kwamba wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wanakwenda Israeli, walifuatiliwa na majeshi ya Farao. Na baada ya kufika hapa baharini, kama ilivyo kawaida ya mwanadamu, anaona anafukuzwa na adui, analalamika, anasikia kwamba hapa ndio itakuwa mwisho wa maisha yake. Lakini Mungu aliliona hilo. Tunaambiwa katika vitabu vitakatifu kwamba Mungu alimwambia Musa baada ya kuona malalamiko ya wana wa Israeli, akamwambia kwamba una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Akamwambia kwamba nyosha fimbo juu ya bahari, na Musa akanyosha fimbo juu ya bahari. Aliponyosha fimbo juu ya bahari, maji yaligawanyika, na wana wa Israeli wakatumia njia hii tunayoiona hapa kuingia kwenye eneo hilo la bahari, wakaweza kuvuka kwenda ng'ambo. Walipofika ng'ambo, ile njia ilibakia wazi, maji yaligawanyika na pakabakia wazi, na hawa ya majeshi yote ya Farao yakaingia katika hii bahari. Ilipoingia katika hii bahari, Mungu akamwambia Musa kwamba nyosha fimbo yako tena juu ya bahari ya Shamu. Akanyosha juu ya bahari ya Shamu na maji yakawafunika wale askari na njia ikapotea, na wana wa Israeli wakaweza kupona.
Sasa sasa hapo wataenda hivi tunakuwa
Place, it's called Mara. Mara, Mara.
Eneo kubwa la nchi ya Misri ni eneo ambalo ni jangwa na miamba, miamba ya mawe.
When the Israelites find the water, salt water, Moses big water is changed.
Na eneo hili tuliloko ni eneo ambalo linaitwa Mara.
Ni eneo ambalo lina historia pia katika vitabu vitakatifu. Wana wa Israeli walisafiri kupitia katika maeneo haya ambayo tunayaona ambayo ni makavu sana. Walipata kiu ya maji, na hapa waliweza kukiona kisima ambacho kilikuwa na maji. Walipokwenda kwenye kile kisima wakajaribu kunywa yale maji, lakini maji yalikuwa ni machungu na hayakuwezekana kunyweka.
Palm trees and 12 springs water.
Wakaanza kumlalamikia Musa, wakamwambia, umetutoa katika nchi ya Misri, tunakuja kupata shida huku jangwani.
This is on your right hand side.
Naye akawaambia, kwa nini muendelee kulalamika na mkose imani? Lakini baada ya malalamiko ya muda mrefu, basi Musa naye akamlilia Mungu na kumwomba kwamba awapatie maji ya kunywa wana wa Israeli. Na ndipo Mungu alipomwelekeza Musa akasema kwamba chukua mti ambao ulikuwa karibu na maeneo hayo. Akachukua mti ule, majani yale, akaweka kwenye kile kisima cha maji, na maji yakawa matamu na wana wa Israeli wakaweza kunywa. Na hiki kisima kipo maeneo ya karibu hapa, haya maeneo yanaitwa Mara.
Wapenzi watazamaji wa Travel and Tourism Africa, hapa tulipo ni sehemu inaitwa Abshir, ambako ni masaa 5 kutoka Cairo kufika hapa, ukiwa unaelekea mpakani kati ya Misri na Israeli. Tuko Asia, lakini bado ni nchi ya Misri. Na hapa tumeteremka hapa kwa ajili ya kupata angalau chochote ili tuendelee na safari, kwa sababu bado tuna masaa 7 kufika mpakani mwa Egypt, mwa Misri na Israeli, ambako tutalala. Na hapa ukiangalia eneo kubwa sana ni jangwa. Kupata mmea kama huu ni kazi kubwa sana ambayo wanahakikisha kwamba wanamwagilia maji kila wakati. Naomba uandamane nasi tunapoendelea kwenda katika safari yetu ya kutalii ya kwenda Israeli, ambako tunakwenda kuonyesha mambo mengi ya ambayo ni ya kihistoria. Na tukishafika mpakani kule tutawaeleza kwamba sasa tumemaliza Misri, tumeingia Israeli. Karibu sana. Wapenzi watazamaji, hapa ndo tunaondoka katika hiki kituo cha Kushi, ambako unaweza kuona watalii wengi wanapata chochote kile kabla hawajaendelea na safari kule mpakani kati ya Misri na Israeli. Na hapa tutakuwa na masaa 7 kutoka huku mpaka tunakokwenda. Tunakushukuru kuwa nasi tunapoendelea na utalii katika nchi ya Misri ambayo ni nchi ya kihistoria, lakini pia tunakwenda katika nchi ya Israeli ambayo pia ni nchi ya kihistoria katika maisha ya mwanadamu. Ni mimi mtayarishaji wako Josephat Kagirwa ambaye naendelea na utalii katika Afrika na Asia pia. Asante sana.